بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Dhulqaada mwaka 1442، katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyah wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea na adhkaru istiftah as-salah, na tulitaja katika kikao kilichopita dhikr au istiftahat tatu, na leo biidhnillah ta'ala tutaendeleza pale tulipoachia. قال المصنف حفظه الله: ومن الاستفتاحات الواردة ما رواه مسلم في صحيحه عن علي رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه كان إذا قام إلى الصلاة قال، Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akisimama katika swala yake husema: wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifa wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah وبذلك أمرت وأنا من المسلمين اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك أنا بك وإليك تباركت وتعاليت أستغفرك وأتوب إليك. قال الشيخ حفظه الله: وهذا كله خبر من العبد عما ينبغي أن يكون عليه. Kiangalia hii dua istiftah utakuta kuwa yote hii yazunguka katika mja kutoa habari ya namna inavyompasa yeye kuwa, min dhullin wa khudu'in wa inkisarin baina yaday fatir as-samawati wal ard, kujidhalilisha, kunyenyekea, akawa mdhalili baina ya yule aliyeumba mbingu na ardhi. Na hivi ndivyo inavyotakana mja kuwa, ajidhalilishe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yote ambaye hatajidhalilisha na kunyenyekea kwa Allah, basi upata mtihani wa kujidhalilisha na kunyenyekea kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa hatokimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kujidhalilisha na kunyenyekea na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huu utumwa akiukimbia atapata mtihani wa kuwa mtumwa wa sheitani na kuwa mtumwa wa viumbe mfano wake. Na ndio yale mnaoyaona kwa baadhi ya wapotofu, kama kwa mfano Sahara, namna gani wachawi hujidhalilisha kwa mashaitani, kama wanamsujudia au amchinjia pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, au njia zozote wanazotumia katika kujidhalilisha ili yale yao yatimie. Kwa hiyo yote ambaye atakimbia huu udhalilifu akaona kuwa mimi nijidhalilisha na kibri, Yastakbir an ibadati llah, basi huyu bila shaka atakwenda katika utumwa wa shetani, waliyadhu billah. وقوله وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض أي أخلصت ديني وعملي وقصدتك وحدك بعبادتي وتوجهي. معنى وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض معنى yake nini? Asema akhlastu dini wa amali, nimetakasa dini yangu na amali yangu yote kwa ajili yako ya Allah. Kila ninachokifanya nakifanya kwa ajili yako ya Allah. Waqasadtuka wahdaka biibadati wa tawajjuhi, na kukusudia wewe peke yako katika ibada ninazozifanya, katika kuelekea kwangu naelekea kwako wewe peke yako ya Allah. Wa qawluhu hanifan ay ma'ilan 'ani ash-shirki ila at-tauhid, na iwacha shirki naelekea katika nini? Tauhid. Wa qawluhu inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, fi ay sura? An'am, la tanam. طيب، إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. خص هاتين العبادتين، hapa Allah akahusisha hizi ibada mbili, na Mtume sallam katika hii dua akahusisha hizi ibada mbili. Ukiangalia katika suratul An'am, Allah amamrisha Mtume sallam, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Na hapa katika dua hii ya Mtume sallam atuelekeza inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Na hapa akahusisha hizi ibada mbili, as-sala wan-nusuk, wa huwa adh-dhabh. Asema khassa as-salata wan-nusuka wa adh-dhabh bidhikri lisharafihima wa 'idhami fadlihima, kwa sababu ya utukufu wa ibada hizi mbili na fadhila yake kubwa, ibada ya sala na ibada ya kuchinja. Waman akhlasa fi salatihi wa nusukihi istalzama ikhlasuhu lillahi fi sairi a'malihi, na yule anayekuwa na ikhlas katika swala yake na katika kuchinja kwake, basi ile ikhlas italazimiana na amali zake zote zilizobakia, atakuwa mukhlis katika amali zake. La kushangaza, hizi ibada mbili ya swala na ya kuchinja, hii ibada ya kuchinja wengi katika watu wameteleza wakaingia katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, bali na wakapambiwa na baadhi ya walinganizi wanaolingania watu katika shirki wal iyadhu billah, kwa hili jambo la kawaida tu wala halina matatizo yoyote. Mmoja ulizwa ikiwa kuna jini, mtu ana jini, ile jini akasema nichinjiwe, yafaa kumchinjia yule jini? Asema ukitaka afanye, ukitaka usifanye, si lazima, lakini ukitaka afanye, ukitaka usifanye. Yani mimi nilikuwa zamani tukichekeshwa sisi katika madarasa au darasani kuhusu yule bwana aliyeachwa na shekhe wake na yeye ni mzuka, abakie ashikilie cheo cha mufti. Kwa tukitolewa kisa kama hiko, akamuuliza shekhe, sasa nikiulizwa nitasema nini mimi? Manake sijui lolote. Akaambia wewe ukiulizwa chochote wewe sema kuna kauli mbili, fihi qaulan, yafaa na haifai. Utawachanganya watu wote, wataona wajua kila kitu, sio fahamu. Ukiulizwa chochote wewe sema fihi qaulan. Sasa jamaa kila ukiulizwa swali sema fihi qaulan, kuna kauli mbili hapo, nyingine asema afaa, nyingine asema haifai. Mmoja akamuuliza afillahi shakkun, qala fihi qaulan, kuna kauli mbili hapo. La haula wala quwwata illa billah. Sasa ndio huyo aulizwa yafaa kumchinjia jini, asema ukitaka waweza, ukitaka wacha.
Ukitaka fanya uwe mshirikina uingie motoni milele, na wacha umche Allah subhanahu wa ta'ala uwe katika watu wa tauhid. Si masala ukitaka fanya ukitaka usifanya, huyo kupeleka motoni huyo. Kuna kalima nilisikia Sheikh Al-Albani rahimahullah kitambo sana, alizungumza maneno wallahi siyasahau mpaka leo. Kuna shariti yaitwa Ana Salafi ya Sheikh Al-Albani, itafuta isikilize. Sheikh Al-Albani rahimahullah akazungumza suala la kuwa kuna kitu mimi nitasarih asema, na pengine labda mtu aweza kushtuka. Kuna watu waishi hapa duniani kama Waislamu, lakini watakaa jahannam khalidina fiha. Wallahi alazim, haya maneno mazito sana. So kuna watu waishi hapa duniani, yeye wajiona yuwaswali, atoa zaka, afunga, afanya nini, lakini kesho akaingia milele. Kwa nini? Asema kwa sababu swali wafunga kisha wafanya naqidh min nawaqidh, kichanguo katika vichanguo vya Uislamu. Kama huyu sasa, waweza kumwona mtu yuwaswali na wewe Ramadhani wafunga, atoa zaka, yuenda hija, lakini akipata mtihani kuwa mtu wa kwao amepandisha jini, amchinjia pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, yule jini akachinja kwa ajili ya yule jini, hizi ibada zote ndio Allah alivyosema, walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malun. Shirki yaharibu amali zote alizozifanya mwanadamu, zote. Shirk yaharibu kila kitu, na hii ni awdah, iko wazi kabisa katika kumtoa mtu waliyadhu billah katika dini yake. Wacha na yule ambaye ametamka neno ikawa ni sababu ya yeye kuangamia. Allah subhanahu wa ta'ala yahlifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimat al-kufr, kalimat al-kufr wa kafaru ba'da islamihim. Kwa mtu aweza kutamka neno waliyadhu billah ikawa lile neno ni sababu ya yeye kutoka haswa katika Uislamu. Sallallahu alaihi wasallam. Sisi tuishi katika asri ambao wengi katika watu watamka maneno ya kuwatoa katika Uislamu bila ya wao hata kuona ni kitu kizito. Wangapi leo hawana istihza isipokuwa na dini ya Allah? Wallahi alazim, hakuna istihza isipokuwa na dini ya Allah. Sasa hivi tumebakisha wiki mbili insha Allah takriban, tutaingiliwa na siku 10 za Dhulhijja, masiku ambayo watu watakana wajitahidi sana katika ibada, wajitahidi sana katika kufanya ibada mbalimbali mpaka itakapofika siku ya Eid na kuendelea na ibada. Mutakuja kukumbuka maneno yangu, ni wangapi watakaochukulia masiku haya ndiyo masiku kufanyia watu mizaha. Mbuzi zitapigwa picha ziko juu ya mabamba, kisha waambiwa washajua kama Eid al-Adha karibu, wataka kushuka chini, sijui ziko juu ya miti. Na mwingine ataeka mbuzi juu ya mabamba juu, kisha azungumza naye, wallahi sikuchinji, shuka, wallahi mtu afanye istihza, kisha watu watumiana clip, huyu amtumia huyu, yule amtumia yule. Shaira min sha'air al-Islam ya udhiya yafanywe istihza. Wallahi alazim, kila mwaka ya mambo yatokea. Na wewe unapotumiwa jambo kama hili, muonye yule ndugu yako, mwambie hii wallahi itakupeleka kwenye kufuru. Wewe ufanye istihza na shaira min sha'air, vitu vitukufu hivi katika Uislamu ufanyie mzaha. Lakini sisi tuishi katika wakati ambao watu wapenda acheke tu, acheke tu. Yani jambo la istihza kwa katika dini waona ni mchezo tu, kufanya istihza. Basi kuna vitu vingi vya kufanya istihza, si dini. Illa dini ya Allah haifanyiwi mzaha. Qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Hakuna kutoa udhur bana, mimi wajua nilikuwa namchekesha tu ile namfurahisha. La ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum, mmekufuru baada ya kuamini. Nini istihza? Kwa tuchungeni sana jambo hili. Suala la kuchinja ni ibada tukufu sana, haifai kumpelekea yoyote siku Allah subhanahu wa ta'ala, haifai. Kwa kichinjo Hata kile kichinjo chakula pia lazima itajina nani? La Allah subhanahu wa ta'ala, lazima. Wala ta'kulu mimma lam yudhkar ismullahi alayhi wa innahu lafisq. Allah akatukataza tusile haswa kile kichinjo ambacho hakutajwa jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, tusile. Na hii ni kile kichinjo cha kawaida. Itakuja kichinjo cha ibada sasa. Mtu yuchinja kwa yule achinja mubah, atakanyama pia aambiwa lazima ataje jina la Allah. Kuna huyu achinja kwa sababu sheitani amesema kuwa mimi stoki hapa paka unichinjie mbuzi rangi tatu. Wapata tabu za mbuzi bwana. Jamaa yuaje hapa, nataka mbuzi rangi tatu. Kwani nyama ya mbuzi mwenye rangi mbili na moja na tatu tofauti nini? Huyu hata kinyama huyu ana mambo yake huyu. Kisha mwangalia rangi moja kwa nyeusi, nyeupe. Ana nyingine rangi ya kijani. Ah, bebe. Si mfanya mchezo hii. Wala yule hataki rangi tatu, ni kuchezewa akili tu. Yeye anataka kuchinjiwa. Ile rangi tatu wapewe ili uone jambo kubwa. Lakini hana haja ya rangi tatu wala nini. Ama pengine ambaye chinja farasi. Wallahi jamaa waambie chinja farasi. Sasa yule amuuliza, sasa amuuliza yule ambaye umuita mwalimu yule tabibu, sahir, mtu mushawidh, mushrik. Alafu amuuliza sasa huu farasi nitamtoa wapi mchinje? Bas wewe bwaga hivi, mimi nitakufanyia mipango. Tuweza kupata farasi kwa 10,000 tu. Kumbe wajinga ndo waliwao. Anuliwa mbuzi ama anuliwa kuku. Hana haja na kitu kikubwa yule, haja yake ni wewe ufanye nini? Shirk. Sasa utaangaliwa wewe, saa nyingine una uwezo mkubwa wewe farasi. Wewe una uwezo mkubwa wewe ng'ombe wewe. Waambiwa ng'ombe. Wewe kidogo hivi kina yahe waambiwa mbuzi. Ukionekana uwezi basi kuku angalau, hata wa grade pia. Nunua kuku. Kisha mchinje. Yeye anachokitaka ni wewe umechinja kwa ajili yake yeye. Wewe ni mushrik. Basi. Na usidhania atatoka, anakuambia ukweli, wallahi atoki tena. Ukimshirikisha ndo atoki tena, basi atabaki pale aongojee baada ya miezi miwili mitatu azuka tena. Tena chinja. Hivyo hivyo, na utaishi hivyo hivyo na dhiki wewe maisha yako. Wewe waona njia ya kutumia kumuomba Allah ni ndefu eh? Hujaiona njia ndefu. Na ndio maana muona kuna watu wengine katika nyumba zao humu majengo humu, kila mwaka ikifika tarehe fulani lazima afanye dhikiri. Asipofanya ile dhikiri, vile vituko atakavyoviona ajabu. Kwa kila mwaka sikia dhikiri ya mtu fulani. Kuna mmoja mmemuuliza, mimemshika, wewe una nini wewe? Mbona unafanya vituko hivi humu majengo? Mimi namuona kila kiniona yukimbia, kila kiniona yukimbia, kimbia. Siku moja nikampata, alikuwa mazishini. Namjua, si watu huku huku mtaani. Hebu njoo wewe una nini wewe? Fahamu mambo kishirikina shirikina. Nyinyi hamjui nyinyi watu wampatwa na nini? Wewe umpatwa na lipi wewe hakupatwa nalo Ayub alayhi salatu wassalam, na ni mtume wa Allah. Na akamuomba Allah, anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Allah akasema fastajabna la. Kuna kipi kikubwa wewe kinkupata isipokuwa ni mtu dhaifu kabisa wakimbilia katika ushirikina. Na kule unakokimbilia dhaifu, dhaifa at-talibu wal matlub. Lakini ndio hivyo. Kimaliza hapo, mwaka ujao tarehe kama hiyo jini la panda tena. Amfanyeni wewe uliona wapi wewe ibada ya kumwabudu Allah akuamrisha shetani? Uliona wapi wewe? Eti ibilisi ankuwa kunasihi basi fanye ibada fulani bwana. Si devil worship haya. Devil worship. Ndio mimi husema hao watu wa dhikiri dhikiri ama devil worshipers. Mwatafuta kweli kweli. Wajua Illuminati munao wenzenu hao. Mtu mpandisha mashetani nini? Kwani wewe punda wewe? Ama mbwa? Wewe binadamu, akramaka Allah, Allah ankukirimu kufanya oh. Alafu wajua bwana wadharau watu wafanya dhikri, watu wafanya dhikri.
Umfanya dhikri zaidi ya Mtume Muhammad sallam. Wewe isoma Qur'an, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kamtaja Allah ule moyo upato tu. Nyinyi tuona mwenda mbio tu wenyewe wasema nyoyo zenda zimbimbi zimbimbi kweli, lakini zenu zenda zimbamba haswa, maana kile kijasho kinachokukatika wewe wamtaja Allah, wasema mtaja Allah, ho ho ho, waruka ruka hivi kama mila za watu fulani, aruka ruka tu, ruka aruka tu. Subhanallah, waweza kumwona mtu kuswali uswali kwenye kiti, lakini akipata bid'a yeye aweza shika bendera swali atembee kwa mbele kwenye zefe. Ah, si yule waswali kwenye kiti yule tena, na kukapibwa akacheza hapo, ndio ujue kuwa shetani afanya kazi yake. Wallahu musta'an. Turudi hapa tena. Wa qawluhu mahyaya wa mamati, أي ما آتيه في حياته وما أموت عليه من الإيمان والعمل الصالح كله لله رب العالمين لا شريك له في شيء من ذلك. Yale ninayoyafanya katika maisha yangu yote na yale nitakayofia nayo, yani nafa na iman na amali njema, yote haya ni kwa ajili ya Allah, Mola mlezi wa ulimwengu wote, hana mshirika na yeye katika chochote miongoni mwa hivyo ninavyovitekeleza katika ibada, namfanyia yeye tu peke yake, wala si yoyote mwingine. وقالوا اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فيه التوسل إلى الله بملكه وألوهيته وربوبيته. Hapa kuna kutawassal na kujikaribisha kwa Allah kwa uungu wake na utendaji kazi wake na ulezi wake. واعتراف العبد بأنه عبد له ظالم لنفسه معترف بذنبه, na mja kukiri kuwa yeye ni mtumwa wa Allah aliyejidhulumu nafsi yake, akiri madhambi aliyoyafanya na kukubali. Na siku zote anayekiri kuwa amefanya makosa ndio ataomba msamaha siku zote, lakini yule ambaye haoni kile alichokifanya ni makosa hawezi kuomba msamaha. Na ndio maana salafu wakasema kuwa yani, au katika ile hadithi inayotaja kuwa sahibu bid'a hana tauba, na Mtume sallam alipozungumzia khawarij akasema yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiya thumma la yarji'un. Sasa katika kueleza thumma la yarji'un, bimaana wao waona kile wanachokifanya kuwa nini ni ibada, kwa hivyo hawarudi nyuma. Na hivi ndivyo ilivyo wengi katika ahlul bid'ah, ni wachache sana ambao hufahamu wakarudi nyuma, lakini wengi katika ahlul bid'ah wakishavama katika zile bid'ah wakaona kile wanachofanyiwa kile au wanachokifanya kimepambiwa katika nafsi zao, wakaona ni haki. Afaman zuyyina lahu su'u amali faraahu hasana. Huja wakati mtu lile jambo lake ovu likawa limepambiwa katika macho yake na moyo wake mpaka akaliona ni zuri, bali akalitetea sana, akalitetea kabisa na kiona kuwa analifanya nzuri. Huyu ni ngumu sana kufanya nini, kurudi nyuma. Lakini anayekiri makosa huyu bila shaka atarudi na kuomba msamaha. Qala wa annahu subhanahu ghafiru dhunubi la wala yaghfiruha illa hu, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kusamehe madhambi, hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa yeye peke yake, ndiye anayeombwa maghfira peke yake. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe isipokuwa yeye. Na hii ndio itikadi yetu sisi Waislamu, itikadi yetu tunajua kuwa hakuna anayesamehe isipokuwa Allah. Kinyume na kanisani, waenda wa confess fita mali, kisha yule aitwa nani sijui padri sijui nani yuko kule ndani kule, wasema mimi nafanya kosa hili, nafanya kosa, basi ushasamehewa. Na wewe ukifanya nani akusamehe? Wewe unaisamehe watu, na wewe ukifanya nani wakusamehe? Anayekusamea nani? Kuna mmoja amesilimu, alikuwa katika hao mfika cheo hicho, msilimu.
Nazungumza yeye mwenyewe asema mimi nilikuwa ikinisumbua sana, sasa hawa watu waje kuomba msamaha kwangu, alafu na mimi je? Asema kila siku nauliza na mimi je, siku mimi sifanyi makosa, mimi najua nafanya makosa, lakini nimuombe nani sasa msamaha mimi? Watu wameweka kuwa huyu ndio yomba msamaha, sio? Na yeye je, asema na mimi nikamuombe nani? Sina pa kwenda. Katika mambo ambayo amemsukuma mpaka akausoma Uislamu akaufuata ni hili. Hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yeyote mwingine. Kwa usijidanganye bwana, ukaenda kwa fulani, kwa Adlan, ukaenda kwa la, Allah ndiye anayesamehe madhambi. Wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada. Qala wa huwa bihadha yatma'u min rabbih an yaghfira lahu dhanbahu. Kwa kufanya hivi anatamaa kwa Mola wake kuwa amsamehe makosa yake. Wa qawluhu wahdini li ahsani al-akhlaqi la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anni sayyi'aha la yasrifu anni sayyi'aha illa ant. Fihi su'alu Allah al-hidayata ila al-khuluq al-hasan. Hapa wamuomba Allah subhanahu wa ta'ala hidayah, akuongoze katika kuwa na tabia njema. Wa'tirafuhu bi annahu la yahdi ilayhi illa Allah, na kukiri kuwa hakuna anayewaongoza watu katika tabia njema isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio muombe Allah akuongoze katika tabia njema, hakuna anayeongoza katika tabia njema isipokuwa yeye. Wa an yasrifa anhu al-khuluq as-sayyi ar-radi, na amuepushe na tabia mbaya mbovu. Wa'tirafuhu bi annahu la yasrifuhu anhu illa Allah, na wakiri hapa katika hii dua kuwa hakuna anayeondoa hii tabia mbovu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii yatakikana tumuombe sana Allah, haswa katika wakati huu tunaoishi sisi. Bia tunazoishi hazisaidii kwa mtu kuwa na akhlaq nzuri. Mara nyingi ile environment ambayo sisi tuishi wengi wetu, yani si kama ni environment inayokusaidia wewe kuwa na tabia njema, ni bia ambayo yakusaidia wewe kuwa na tabia mbovu, si tabia njema. Kwa kama kwa mfano utamwacha tu mtu hivi hivi asisome dini yake, asifanye nini, atakuwa na tabia nzuri huku kwetu? Huyu na tabia nzuri, sababu watu hawaelekezani katika kheri. Wengi katika watu waelekezana katika tabia mbovu, ni matusi, ni nini, ni maneno machafu. Waweza kumkuta kijana mdogo akutukania matusi hapo pako ukashika kichwa, matusi yote haya unayo. Sallallahu alaihi wassalama. Wallahi yatakikana sana tumuombe Allah atuongoze katika akhlaq nzuri. Hakuna anayeongoza katika akhlaq nzuri isipokuwa yeye subhanahu wa ta'ala. Ili muhimu sana kumuomba sana Allah, sababu ni jambo ambalo leo limekuwa adimu kiasi cha kuwa mtu akiwa na tabia nzuri anyoshewa na kidole, yule fulani moja katika, bali wengine waona ajabu, tukipata 10,000 kama basi mambo yatakuwa mazuri. Si wewe mmoja wao, wewe unazungumza, wewe kuwa mmoja wao. Si tukipata kama wale, na wewe kuwa mmoja wao katika wale wenye tabia nzuri. Kwa hii dua ni muhimu sana mtu kumuomba sana Allah amuongoze katika akhlaqi njema, na umuombe Allah akuongoze, na pia uzisome akhlaq za Mtume sallam zilikuwa vipi, uwe wajipinda katika kuwa na akhlaqi njema. Kwa hii ni katika adhiya ambazo zinahitaji amali, si dua peke yake. Fanya dua na huku upande wa pili fanya nini? Ufanye amal kwa kuisoma tabia ya Mtume sallam ilikuwa vipi, sababu yeye ndio kudwa kwetu sisi, alafu utabikishe yale mambo. Wallahi dini yetu iko kamili, subhanallah. Kwa mfano, adabu ya kwanza kabisa ni baina wewe na nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Tukafundishwa tauhid, tukakatazwa kutokana na shirki, tukafundishwa iman, tukaonywa kutokana na kufuru. Kisha adabu baina ya wewe na wanadamu wenzako, muamala baina ya wewe na ndugu zako, namna gani watakana waamiliane na wazazi wako, zikae kwa zile huquq baina ya mtu na mzazi wake, haki ya juu kabisa katika wanadamu wenzako.
Haki yako baina wewe na ndugu zako, baina wewe na Uislamu wenzako, baina wewe na jirani yako. Uislamu haukuacha. Ukaweka hizi ambazo mtu akijipamba nazo hizi akhlaq, subhanallah, asifika kuwa huyu ana tabia njema. Bali Uislamu haukuacha mpaka wanyama pia. Mpaka wanyama Allah subhanahu wa ta'ala aliyowaumba hawa ambao muona hawazungumzi, amemuelekeza mtume wake sallam kuelekeza umma wake namna gani kuamiliana kwa huruma na hawa wanyama, mpaka katika kuchinja. Wa idha qataltum fa ahsinu alqitla waliyurih ahadukum dhabhatahu, awe atampumzisha mmoja wenu yule mchinjwa wake anayetaka kumchinja, na kile chombo anachotumia kuchinja afanye nini? Akinoe vizuri. Akatufundisha Mtume sallam, usimchinje mnyama na mwenzake amwangalia pale, usifikirie hajui kama yeye pia enda kuchinjwa, yajua. Hasa utakuta mtu ameweka mbuzi watatu wanne, yuamchinja mmoja mmoja mbele ya mwenzake. Ndio akamuuliza yule sahaba alikuwa akimburuta yule mbuzi, akamwambia wewe hak, mbona umburuta hivyo mbuzi, uenda kumchinja? Wataka kumua mara ngapi huyo? Nenda naye taratibu. Subhanallah, nabiyur rahma amuelekeza mchukue yule mnyama taratibu, ende naye, na wakati anapotaka kumchinja amchinje kwa chombo ambacho chapata, si wang'ang'ana wang'ang'ana. Subhanallah, siku moja napita jamaa wachinja, jamaa ng'ang'ana, wewe amuita mwenzake, njoo njoo njoo, endelea, anshindwa, anchoka. Wallahi mimi nimeona na macho mpaka mwisho ikabidi nije pale, hebu kwa hisani zako nipe kisu chenyewe balaa. Hii si kumtesa yule mnyama jamani. Wewe wafikiria haisi kama vile wewe ukichinjwa wahisi, wallahi hivyo hivyo hisi yule mnyama. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amewadhalilisha kwa ajili ya manfaa yetu. Usione sikia uchungu. Na ndio pale utapata jamaa zetu hapa kwambia ukimwonea huruma basi ufai kula. Hii Uswahili kuutia kwenye dini huu mutaharibu nyinyi. Yule sahaba alikuwa, ya Rasulullah, inni la adhbahu ash-shata wa arhamaha, mimi namchinja mbuzi wangu na namuonea huruma. Qala washatu idha rahimtaha rahimaka Allah, na yule mbuzi ukimchinja ukimuonea huruma Allah akurehemu na wewe. Allah akurehemu kwa sababu gani? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Na katika huruma kwa yule mnyama ni kile kisu unachomchinjia kiwe chapata basi. Kiufupi, hakuna tabia njema isipokuwa katika dini yetu tumefundishwa. Kama huna, ni we mwenyewe hutaki kuisoma tabia ya Mtume sallam. Hakuna katika kila upande, mpaka katika biashara. Na ndio maana kwa kitabu cha Al-Buyu' kwenda kusoma pale miamala ya biashara takana vipi, tukakatazwa katika kila aina ya dhulma katika biashara, dini yetu ikatukataza. Yatosheleza kuwa Muislamu akijipamba na hizi akhlaq kuwa ni mfano wa aina ya da'wa alingania watu katika Uislamu. Huu muamala mzuri tu, ule muamala mzuri ule, na bado kuamiliana na watoto wake, kuamiliana na mke wake, kuamiliana na Uislamu umewacha nini? Alhamdulillah. Kwa hivyo hizi akhlaq njema muombe Allah na zisome uzitabikishe, na Allah atakufikisha. Wa qawluhu labbaik istijabatan linida'i Allah wa imtithali amrihi subhanahu. Labbaika bimaana waitikia wito wa Allah subhanahu wa ta'ala na kutekeleza amri yake. Na ndio maana tukienda katika ibada ya haji ama umra tusema nini? Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda, paka mwisho. Labbaik kwa sababu ile nidaa Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia Ibrahim, waadhim fi nnasi bilhajj yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Kwa wewe waitikia wito Allah alokuita. Na hata katika Kiswahili tunasikia fulani labbaik, aitikia yani, ingawa hii siku hizi imeondoka, lakini kwa sema hivyo maana yake nini? Naitikia ule wito ambao nimeitwa. Wa qawluhu labbaika wa sa'daika ay is'adan ba'da is'adin, wal muradu ta'atan ba'da ta'atin.
Na kuitikia ewe Mola wangu, na kutii taa baada ya taa, kila unachoniamrisha na mimi niko tayari kukutii ya Allah. Wal khairu kulluhu fi yadayka ay khazainuhu indak, khazina za kila khairi ziko na wewe. Wa anta almanu bihi almutafaddil wahdak, na wewe ndiye unayewafadhili waja wako kwa neema zako peke yako, unayewapa zile neema na fadhila ni wewe peke yako. Wa in min shay'in illa indana khazainuhu wama nunazziluhu illa biqadarin ma'lum. Kwa fadhila yote ya Allah subhanahu wa ta'ala au fadhila yote unayoitaka elekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, atakupa, atakupa. Ukielekea kwake atakupa subhanahu wa ta'ala. Qala وقوله والشر ليس إليك فيه تنزيه الله عن الشر أن ينسب إليه. Hapa mnakumtakasa Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na shari kunasibishwa na yeye. Shari hainasibishwi na Allah. Fasharru la yunsabu ila Allah biwajhin min alwujuh, shari hainasibishwi kwa Allah kivyovyote vile, la fi dhatihi wala fi asma'ihi wala fi sifatihi wala fi af'alihi, si katika dhati yake, hainasibishi shari katika dhati yake wala majina yake wala sifa zake wala vitendo vyake. Wa innama ash-sharru yadkhulu fi makhluqatihi wa maf'ulatihi, shari yaingia katika viumbe vyake na kile kitendo kinachotokea kwa kadari yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fasharru fi al-maqdi la fi al-qada, shari iko katika kile kilichokadiriwa, si katika qadara. Sio nieleweke vipi? Yani hata ukaiona wewe shari, lakini kuna khairi ndani yake Allah ameikusudia. Mfahamu? Kwa dhahiri ile qadha waiona wewe uona ni shari, lakini kumbe Allah ndani yake kuna khairi kubwa sana amekusudia. Na ndio pale tukaambiwa wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Wewe waweza kuchukia kitu kumbe ni khairi na wewe. Angalia kwa mfano Yusuf kutupwa ndani ya kisima, si wewe uona nini? Si shari, sio? Kiona shari. Shari katika kile kitendo, mafulat zile vile vitendo vile. Lakini ndani yake mwisho mpaka kuwa mfalme wa Misri, waionaje? Kumbe kulikuwa na khairi kubwa ndani yake. Mfahamu? Kwa namna hiyo. Kwa Allah hanasibishiwi shari. Sababu kila anachokikadiria ndani yake kuna nini? Kuna khairi. Na hii inaitwaje tabia nzuri katika kuzungumza juu ya Allah subhanahu wa ta'ala walikuwa nao mpaka majini katika suratul Jinn. Wa anna la nadri asharrun urida biman fil ard, urida biman fil ard. Na walipotaja uongofu, am arada bihim rabbuhum rashada. Unaona walipotumia mwanzo kuzungumzia shari wakafanya mabni kaannahu mabni lilmajhul, lakini maarufu kuwa anayekadiria khair na shari nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini shari hainasibishwi na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu hata ile shari wewe unaiona ni shari, ni shari katika kile kitendo unachokiona pale chafanyika, lakini mbele ya Allah amekadiria khairi ndani yake. Fatabaraka wa ta'ala an nisbati sharri ilayhi, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kunasibishiwa shari. Bal kullu ma nusiba ilayhi fahuwa khair, kila kilichonasibishwa kwa Allah ni khairi tupu. Alhamdulillah. Wa qawluhu wa ana bika wa ilayka ay bika astajir wa ilayka altaji'u, najilinda na kujihifadhi na wewe ya Allah, na kwako wewe ndio nakimbilia, kwako wewe ndio nakimbilia na kutegemea. Au bika ahya wa amutu wa ilayka almarji'u wal masir, wa ana bika wa ilayka, pia ibeba maana kuwa uhai wangu ni wewe ndio unainipa kwa ajili yako, na kufa kwangu kadhalika, na kwako wewe ndio nitakaporejea. Wa qawluhu tabarakta wa ta'alait fihi ithbatu istihqaqihi subhanahu ath-thanaa wat-ta'dhim. Hapa kuna kuthibitisha kuwa Allah ndiye anayestahiki kusifiwa na kuadhimishwa subhanahu wa ta'ala.
Qala thumma khatama hadha al-istiftah bil-istighfar wat-tauba, akatimiza istiftah kwa kuomba istighfar, akasema astaghfiruka wa atubu ilayka. Walilhadithi sila, wallahu ta'ala a'lam. Huku bado ataendelea kueleza adhkar zinazofungamana na anwa istiftahat as-sala biidhnillah ta'ala. Hiyo inayofuata ilikuwa nimelenga kuisoma lakini haitowezekana, muda hautoshi. Kwa tutaisoma katika kikao kitakachokuja insha Allah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.